Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna wakati mwanadamu anafika anahisi kabisa ama anajua na kuona kuna vitu vyake haviko sawa, na anahisi labda pengine kuna vita ambayo unapigana, iwe vita ya kiroho ama vita ya kawaida. Lakini kubwa kuliko hizi vita ambazo ziko za kiroho, vita za kiroho zimekuwa nyingi sana, na mtu anafikia hatua anajua kabisa mimi napigana vita za kiroho. Ipi sababu kubwa ambayo inapelekea mtu mpaka anakuwa na vita nyingi za kiroho? Tuanzie hapa.
Kwanza, 80% ya vita vya kiroho vinasababishwa na tatizo la mafanikio ya kidunia. Amini 90. 90% ya vita vya kiroho anavyopitia mtu, chanzo chake ni sababu ya mafanikio ya kidunia. Sasa unaweza ukajiuliza swali, mafanikio ya kidunia ni yapi? Kuna watu wanadhani mafanikio ya kidunia ni pesa nyingi. Kuna watu wanadhani mafanikio ya kidunia ni umaarufu. Kuna watu wanadhani mafanikio ya kidunia ni mume mzuri, mke mzuri, gari, nyumba na kadhalika. Nataka nikuambie, vita vya mafanikio ya kidunia, hata uwepo wako tu katika dunia ni mafanikio ya kidunia. Kuna watu kwenye maisha leo hawataki tu kuona Lailat yuko hai. Si umenielewa? Inawezekana yupo mtu anatamani siku moja Lailat awe mkewe, lakini akijitazama hawafanani. Yaani hata namna ya kumwanza hawezi. Sasa bora tukose wote. Si umenielewa? Anampiga vita vya kiroho, anambomoa kwa sababu anaamini hawezi kumpata, basi bora pia kumkosa, asimuone. Kwa hiyo uwepo wako tu hai duniani ni mafanikio ya kidunia, yanaweza kuchangia kukupa vita vya kiroho. Kwa hiyo dunia ya leo watu wengi wanapigwa vita vya kiroho kwa sababu kuna watu wana chuki binafsi katika maisha ya watu bila ya kujali mafanikio peke yake, ama hata uwepo wako tu binafsi katika jamii unaweza kuwa sababu ya kufanya uingie katika vita vya kiroho. Cha msingi, binadamu yeyote ambaye anaishi hivi sasa, ili kujilinda na swala la vita vya kiroho, cha kwanza ajitambue yeye ni nani. Cha pili atambue namna gani aishi. Cha tatu anatakiwa ajue anahitaji kujitengenezea mazingira ya kujisafisha mara kwa mara. Kama nyumba kila mwaka, kila baada ya miaka kadhaa inahitaji kufanya renovation, basi na gari pia kila wakati inahitaji service. Binadamu kila wakati anahitaji pia kujitengenezea usafi na usalama wa mwili wake ili kujiepusha na vita vya kiroho, kwa sababu hakuna mwanadamu duniani hapitii vita vya kiroho. Kila mwanadamu anapoishi anapitia vita vya kiroho, na kadiri madhara ya vita vya kiroho yanavyozidi kuongezeka katika mwili wako, ndivyo yanavyotengeneza giza katika safari yako ya maisha. Kujisafisha kwenye vita vya kiroho ni bora zaidi kwa safari yako bora ya maisha.
Okay. Kuna ile dhana ambayo imewekwa na watu, kujitenga na ndugu, watu wako wa karibu inaweza kukusababishia wewe ukapunguza vita. Kuna ukweli kwenye hili?
Hakuna ukweli wowote, kwa sababu vita vya kiroho si lazima awe ndugu. Vita vya kiroho anaweza kuwa mfanyakazi mwenzako. Vita vya kiroho anaweza kuwa jirani yako katika nyumba uliojenga. Vita vya kiroho vinaweza kuwa mtu ambaye unasafiri naye katika safari moja na mwingine mmekutana tu katika msiba. Hujawahi kuona mtu anakutana naye kwa mara ya kwanza mtu mwingine afasa, jamaa mimi simpendi. Na ndio mara ya kwanza kakutana naye na hampendi, hajawahi kukaa pamoja, hawajawahi kukazana, lakini akwambia mimi huyu naona damu yetu damu haziendani bwana, mimi simpendi tu huyu jamaa.
Hamjui yukoje.
Kwa hiyo vita vya kiroho havihitaji ukaribu, vita vya kiroho havihitaji ndugu, vita vya kiroho vinahitaji uwepo. Madhari wewe ni binadamu, upo duniani na kuna watu wanakuzunguka hapo hapo ulipo, vita vya kiroho utakutana navyo hapo hapo ulipo.
Nini kifanyike ili kuondoa hizi vita? Maana vita vimekuwa vingi sasa hivi.
Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anahadithia la kwake. Mwingine anakwambia mimi sijui, nachanganyikiwa, naona mama yangu yuko hivi. Mwingine anasema mimi naona kama napigana na watu. Mwingine anasema nimechoka, sijui nifanye nini. Naona mamangu anapigwa na babangu kila siku, lakini kila anachokifanya haelewi, yani kwamba hichi unachokipitia ni kitu kibaya. Iko hivyo. Nini kifanyike ili watu wapate kujitambua na wajue kwamba hichi kinachotokea ni vita ya kiroho, inahitajika ufanye hiki na hiki na hiki na hiki?
Kwanza kuna kitu nataka nitoe elimu kidogo. Kuna vita vya kiroho vinampata mtu direct na kuna vita vya kiroho vinampata mtu indirect. Mimi naweza kuwa na mke na watoto na nikawa na riziki nzuri, kipato kizuri. Kuna mtu anatamani kuona mimi sifanikiwi, akawatia maradhi wanangu tu, ili mradi kwamba mimi nitumie pesa nyingi kuwatibu watoto wangu. Majanga yakaandama kwenye familia ninayoimiliki, inayonitegemea, na nikajikuta na mpaka nafilisika ili kuhakikisha naiokoa familia. Hivyo ni vita vya kiroho. Vita vya kiroho vingine ni vile vinakugusa wewe mwenyewe moja kwa moja. Hivyo ni vita vya kiroho. Nachotaka niseme cha msingi, kitu muhimu mwanadamu anatakiwa ajue kwamba katika maisha yake ni kama nguo. Maisha yako unayoyaishi kila siku ni kama nguo. Nguo ina kanuni ya kuchafuka kadiri unavyoivaa kwa muda mrefu. Njia sahihi na bora ya kuifanya nguo ionekane kwenye quality, ubora ule ule na rangi yake ile ile na uthamani wake ule ule, ni kuifua kila inapohitajika kufanya hivyo. Ni wangapi leo wanapata muda wa kutazama uchafu walionao wa kimazingaombwe, uchafu walionao wa nguvu za giza, uchafu walionao wa uchawi, mizimu mibaya, majini wachafu, hasadi, chuki za watu katika maisha yao ya kila siku, na wakapata muda kusafisha miili yao? Wangapi leo? Ni wachache sana. Kuna mtu anakwambia mimi sijawahi kwenda kwa mganga wala sijaenda kuombewa, kufanyiwa maombi, mimi maisha yangu yanaenda tu. Usijidanganye, hakuna nguo inayoishi muda mrefu bila kuchafuka. Ingekuwa kuoga ndio usafi, taulo linachafuka na nini?
Na unatoka kuoga ndo unajifutia na taulo.
Sijui unanielewa vizuri? Manake mwanadamu katika maisha yako maeneo anayapitia ambaye yanamchafua kwa nature ya maumbile yake. Kila mwanadamu anahitaji muda wa kusafisha muda wake, mwili wake na kujiweka sawa ili kuijenga kesho yake ya kiuchumi, kesho yake ya kiafya, kesho yake ya mahusiano ya kijamii kuwa safi. Sometimes wanadamu wanajikuta wanachukiwa na watu bila sababu. Sometimes wanadamu wanajikuta wana maradhi yasiyokuwa na matibabu au matatizo au mastress wanayopitia au vitu wanavyopitia. Hayo unayasema, mtu anaishi anaona kabisa anapigana vita vya kiroho muda mwingi, hajui vita vinatoka wapi, kwa sababu umeruhusu hiyo hali imekupata kwa muda mrefu, imekuenea katika mwili. Tafuta muda kila wakati kuondoa hiyo hali ili kuhakikisha kwamba huruhusu nguvu za giza zinajijenga katika mwili wako na kukufanya kuwa na giza katika jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo nguvu za giza zinaweza kuondolewa kwa kuzisafisha mara kwa mara. Njia zake ni maombi na madawa. Maombi na tiba, viwili hivi vinaweza kukuondoa kwenye nguvu za giza. Kufanyiwa maombi mara kwa mara, na pale tatizo linapokuwa kubwa, kuoga dawa, kusafisha mwili wako kama ilivyo kuoga maji. Sistimu ya maji imeletwa kwenye mwili wa mwanadamu kusafisha mwili, na sistimu ya maji pia inatumika kusafisha mwili kiroho na kimwili pia.
Sawa sawa. Zungumza na watu wana Lebata, lakini pia watu wa Lubumbashi, waambie.
Lebata na Lubumbashi ni waombe tu kwa dhati ya moyo. Kwanza niwashukuru kwa sababu tumekuwa na wageni wengi, tunafanya kipindi hapa, watu wako nje pale wanaendelea kutusubiri. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha watu wa Lubumbashi wameendelea kutupa nafasi ya kuwahudumia, kutuheshimisha, kutupa nafasi ya kutuhudumia na kutuheshimisha. Sisi binafsi tunapokea heshima hii na tuko tayari kuwahudumia na tunaendelea kuwahudumia na tutaendelea kuwahudumia. Cha msingi ni wao kututembelea hapa Lebata, na njia kutufikia hapa tulipo ni kupiga simu ya 098 098 46 45 690. Namba ya kuwasiliana nami hapa Lebata ni kupiga 098 46 45 690. Hiyo ndio namba ya kupiga, ni Airtel ya Kongo. Ukipiga hiyo direct utanipata. Lakini wewe ambaye unapenda kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp unaweza kupiga alama ya kujumlisha 255 710 800 400 au alama ya kujumlisha 255 748 800 400. Namba hizi utanipata hapa Kongo. Wale wanaopenda kufika ofisini kwangu pale Dar es Salaam, Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3, namba ya kupiga ni alama ya kujumlisha 255 710 400 200 au 0710 400 200. Kwa wale waliopo Tanzania, piga namba hii direct, unaweza kupata mawasiliano nasi na huduma tumekuwa tukitoa wakati wote. Ofisi zetu zipo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 ya jioni kila siku kwa hapa Lebata Kongo, na kule Tanzania saa 2 asubuhi mpaka saa 12 za jioni kila siku. Tunatoa huduma za matibabu na utatuzi wa changamoto za maisha zinazomkabili mwanadamu, ikiwa maradhi, uchumi, kazi, biashara, kuondoa mizimu mibaya, kuondoa majini wachafu, kuondoa uchawi mwilini katika kazi, biashara na kadhalika. Lakini pia tunatoa ushauri kwa watu ambao wanahitaji ushauri wa mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha. Kimsingi ni wewe kufika ofisini na kupata huduma zetu wakati wowote. Kwa wale ambao wamekuwa wakidanganywa mitandaoni, wakipiga namba ambazo si za kwangu, wakati mtu anakupigia simu na anakuambia anataka umtumie pesa ya kuangalizia, huyo ni muongo. Dr. Sule haombi pesa ya kuangalizia mtu yoyote mahali popote wakati wowote, na akikuomba fedha ili kuthibitisha huyo ni anakudanganya, muombe umpigie video. Muombe umpigie video ili akuone, na asikuwekee mawaidha, asije akakuwekea mawaidha na hubiri, uongee naye mkijibishana live ili kuthibitisha kwamba kweli huyo ni Dr. Sule. Lakini msingi wa kuwasiliana nami ni namba za simu nilizozitaja. Huduma zinaendelea kutolewa wakati wowote, tupo kwa ajili yenu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.